Ni Tino, nyuma ya kamera ni Adamu Almasi. Nipo na Last Born, lakini pia nipo na Attu Yanga. Wote hawa ni wanachama lakini pia mashabiki wa klabu ya Yanga. Pamoja hapa tunazungumza maandalizi ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns siku ya Jumamosi pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mko vizuri jamani?
Tupo vizuri, tuko BA kabisa, tunasubiri mchezo mkubwa barani Afrika.
Tunaona tunavong'aa utuoni. Tuko katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani lakini tunang'aa.
Attu, nakuona unatisha, natoka kwenye mfumo
Hatari sana.
na huogopi, unavutia vutia.
Hii ndo Yanga Afrika. Yanga Afrika ndo inatufanya sisi tuwe na nuru kwa sababu inatupa vitu vizuri uwanjani.
Maandalizi haya ya mechi unayaonaje? Mna mechi ngumu na ndio mechi ambayo kwa sasa hivi inazungumzwa zaidi.
Yes, ni mechi ambayo inazungumzwa na ndio mechi ambayo wananchi mnara unasoma.
Mechi kubwa. Na ndo mechi kubwa.
Simuona mnara unasoma, kuna mashabiki simu zao mnara unasoma ya plan mode. Simu za muda wowote zinaingia, zinaita.
Zinaita.
Zimeanza kuita South Africa, zimeita mpaka kwa wachambuzi bad enough. Kwa nadhani ni mchezaji ambaye mkubwa amepewa siku kubwa. Unajua katika mtu ambaye nimefurahi sana katika hizi siku ambazo wanagawa kwa wachezaji ni Mudathiri. Ukiacha alama zile nyingi anazotupa kwenye ligi, ametupa tatu muhimu kwenye goli lake dhidi ya Namungo, tatu muhimu dhidi ya Dodoma Jiji, tatu muhimu dhidi ya Mashujaa. Amefungua ubao wa 4G kwenye Belouizdad. Kwa nadhani ni mchezaji mkubwa ambaye anafanya makubwa sana ndani ya kikosi cha Yanga na ana deserve kupewa siku kubwa na ataenda kuifanikisha siku yake kwa ukubwa. Tunataka Jumamosi wananchi, ukimuona watu ana simu kama za Masau Bwire, ukiona na mimi nina simu kama za Masau Bwire, ni mwendo tu wa simu kupigwa, kwa sababu simu zetu ya kwake inaingia laini moja, ya kwangu laini moja. Kwa lazima uwe na simu tatu zenye kila laini, ikiita yenye laini nyingine naita na nyingine na nyingine. Kwa nadhani simu zitaita nyingi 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 mno sana, kwa sababu ni mechi kubwa na ni mechi ambayo inazungumzwa. Ni karibu waandishi wote wa habari umeona makao makuu ya klabu ya Yanga. Mmechagua Yanga na sio timu nyingine kwa sababu tuna game kubwa na game ya kimataifa ambayo yenye hadhi kubwa kuliko zote zingine zilizobakia.
Attu, hii mechi ya Yanga na Mamelodi ndio ambayo inazungumzwa zaidi, sio kwa wachambuzi, sio mitandaoni na sio kila mahali. Wewe una comment
Ndo mechi yenye mvuto, yani ndo mechi ambayo inavutia, yenye kutia ushawishi na kihemuhemu cha watu kuitaka kuiona Yanga watachezaje na Mame. Kwa sababu ukiangalia mechi ya Simba na Al Ahly washacheza sana. Yaani ishapoteza ule uhalisia wa mvuto. Ni mechi kubwa, sio kama ni mechi ndogo, ni mechi kubwa, lakini mvuto wa mechi ambayo ni mechi kubwa ambayo watu wanaitarajia kuiona zaidi ni Yanga na Mamelodi.
na mnaamini mtafanya vizuri kwenye hii mechi ikiwa ni mnahitaji zaidi ya alama? Unaweza kusema ni kama vile mnahitaji zaidi kumaliza mechi hapa nyumbani.
Yes, unajua mimi nimesikia baadhi ya wachambuzi wengine wameenda mbali wanakuambia eti wachezaji wa substitution pale Mamelodi wanaweza wakacheza ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Lakini ukiangalia rate za wachezaji wanazotoa CAF kwenye michezo ya CAF Champions League, ni unaona kabisa mtu kama Mudau amezidiwa na Yao Kouassi, mtu kama Themba Zwane ameachwa na Pacome Zouzoua, lakini uelewi wanapata wapi authority ya kusema eti wachezaji wa substitution wa Mamelodi wanaanza direct kwenye kikosi cha Yanga. Mpira huko hivyo, mpira unadunda. Ukimuongelea Williams goalkeeper wa Mamelodi ukasema ni bora, sisi tutakwambia tuna Diarra ambaye amedaka penalty kwenye mchezo wa finali, ameipeleka timu finali, ameipeleka Mali robo finali AFCON. Kwa hiyo nadhani ukija hata kwa kocha wao Mokwena, ni kocha mkubwa, tunaheshimu namba zake, ametoka kushinda ubingwa African Football League, lakini sisi tuna mtu kama Gamondi ambaye ukikaa vibaya 5G zinakuandama. Kwa nadhani pale katikati nyewe mnampenda mwenyewe Mokoena, kila mchambuzi amemposti, kila mwandishi wa habari amemposti. Unaweza kusema ni Messi fulani wa Afrika, lakini tunawaambia tuna mtu kama Pacome Zouzoua. Mkiwa mnaongelea Mamelodi ni bora, mkao mnatuambia sijui yuko hivi anapiga pasi hivi na hivi, mtuletee na wachezaji wa Mamelodi ambao wanaonekana kwenye listi ya wafungaji pale CAF Champions League. Sisi tuna mtu kama Pacome, hahitaji hata kumuelezea. Ukienda pale kwenye wafungaji unamuona. Kwa nadhani sisi tunadili zaidi na numbers. Kama Ivory Coast wameweza kuchukua ubingwa wa AFCON, kwa nini sisi Yanga tushindwe kumfunga Mamelodi? Kila kitu kwenye football kinawezekana, kwa sababu watakuja 11 kiwanjani na sisi tutakuwepo 11 kiwanjani kuipigania lebo na brand ya Yanga Afrika.
Hivi mniambie, mmekuwa mna amani ya namna gani mara baada ya kusikia baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na majeraha sasa hivi wana asilimia kadhaa za kuwepo kwenye huu mchezo? Mmejisikiaje kwanza?
Yanga ni timu kubwa, mwisho wa siku. Kuna kipindi alikuwa Yao Kouassi hayupo na tukaweza kukusanya alama. Kuna kipindi Pacome hakucheza na tukachukua alama. Kwa nadhani wanakuja na hata wakikosekana Yanga ni timu kubwa. Wiki ya Mwananchi alisimama pale Aziz Ki tukampigia makofi. Skudu tukampigia makofi. Farid Mussa tukampigia makofi. Ina maana wote ni wanajeshi ambao muda wote wanaipigania nembo ya Yanga na tukawakubali.
Na tuliwakubali.
Kwa nadhani akikosekana Yao Kouassi akija Kibwana, mchezaji mzuri, kwa sababu huyo Kibwana unayemuona wa kawaida mwisho wa siku ukimtoa Yao Kouassi, huyu Kibwana anacheza timu zote za ligi kuu ya NBC na kwa kiwango kikubwa, na pengine akitoka Yao Kouassi Unaweza ukamweka mwingine afu ukamweka Kibwana, lakini bado Kibwana ni mchezaji mkubwa. Ni vile tu kwa sababu Yanga kuna quality players ambao wanamfanya unamuona Kibwana kidogo ana shughuli, lakini akija kiwanjani anakupa kile alichokuwa anakupa ya Okwasi, hata kama sio kwa 100%, lakini anakupa kitu bora. Kuna mtu kama Augustine Okrah. Uzuri Yanga tumebarikiwa wachezaji ambao wanaweza wakacheza namba 2. Faridi unayesema ni winga anakuja kwenye mechi anacheza kama back tatu. Kwa nadhani tegemea tu kuona makubwa. Khalid Aucho tu ndio moyo wa Yanga na unaambiwa kwenye mechi inayokuja yupo na atacheza. Mkiwa mnamuongelea Mokoena, sisi tuna Khalid wetu wa Aucho ambaye na tunamwamini na yani ndio hivyo.
Na tunamwamini na atatufanyia kazi vizuri.
Nadhani tunaongea kwa confidence kubwa kwa sababu uwezo tunao. Amekufa Belouizdad, Ali hapa amefungwa na Pacome, tumegawana alama. Makundi alipotoka wao wachambuzi wanaowaambia Mamelodi ni daraja kubwa kuliko Yanga, ndio waliowaambia Yanga tu qualify na tuka qualify tukiwa na mchezo mmoja mkononi. Kwa nadhani wataendelea kuongea. Unajua wachambuzi ni watu ambao wamejawa na choyo na chuki. Yanga sisi tumeambiwa tuingie bure mashabiki.
Safari hii Yanga mnawasema sana wachambuzi.
Yanga tumeambiwa tuingie bure. Sisi ndio mashabiki. Sisi ndio tunaenda uwanjani kushangilia timu yetu. Wanaumia wachambuzi ambao wamebaki Instagram kuchambua kila kitu. Nimepita kwenye ukurasa mmoja wa mchambuzi anaandika Mamelodi si lolote, ndio maana washabiki zao wanaingiaga bure. Mamelodi si lolote, alafu muda huo huo akienda kwenye quality anaelezea Mamelodi kama Barcelona. Kwa nadhani wachambuzi wanachoyo, wanachuki. Sisi tunaingia bure, wao wanaumia nini? Kwa nadhani sisi tunaingia bure, timu yetu inatupenda, wanaoumia waendelee kuumia, sisi tutakuwepo uwanjani kuisupport timu yetu.
Na kama nakumbuka alilalamikaga kwenye nini ile inaitwa Yanga Day ile, walalamika viingilio ni vikubwa. Lakini leo imewekwa bure pia wanalalamika. Sasa hatujui wako upande gani, kwenye bure, viingilio vikubwa, yani tuwe upande upi?
Nakwambiaje? Nakwambiaje watu? Nakwambiaje watu? Ni ngumu sana kumridhisha mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke.
Kabisa.
Yanga hata tungeweka kiingilio bukubuku wangeponda. Tungeweka 10,000 wangesema uchumi umewabana wananchi, pungizeni.
Tungeweka 30,000 wangesema tuna tamaa.
Kwa nadhani ni watu
Tufanye lipi ambalo ni zuri Yanga Afrika ambalo mtatusifia?
ambao wanaongea na tuna maadui wengi. Nadhani hii Yanga imeanza kuandamwa kuanzia msimu hujaanza. Tumefika finali CAF Confederation tumeandamwa. Hata hii Yanga unayoiona hapa, Mamelodi akipasuka, bado watakuja na maneno wakwambie Mamelodi walikuwa dhaifu kiwanjani, wataleta maneno kibao. Mwisho wa siku Yanga tunaweza tukachukua ile kombe, lakini wakaongea.
Na bado akasema watu walikopo wagonjwa tumekutana nao ni wadhaifu. Naomba hizi sintofahamu za kusema kabisa timu mbaya, timu nini, waziseme mapema kabla ya mechi.
Na sisi ndo zinatupa pressure,
Yaani mtupe mapema mseme kama Mamelodi ni mbovu au mzuri. Sisi tukawa tumeshinda afu mkaja mkasema Mamelodi ni mbovu. Hatutawaelewa.
na sisi ndo zinatupa pressure. Sasa sisi hatuongei sana, tunasemaje? Kwetu kama kwetu, kwao kama kwetu.
Tutakutana, tunaendelea kukutana kwenye hamasa ambayo inaanza.
Pichi ndio itaamua ndani ya dakika 90 Benjamin Mkapa, wananchi tukutane Benjamin Mkapa.
Ndio.
Ni Sara. Bwana mtazamaji, huyo ni Kevo ama Last Born wa Yanga pamoja na Attu ambao wote ni wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga, wenyewe wakitoa mtazamo wao kuelekea michezo hiyo robo fainali siku ya Jumamosi. Na sisi tutaendelea kujuza kila kitu ambacho kinaendelea huku. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adamu Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.